Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, once again Middlesimba nimerudi on air. So this time mwambie rafiki yako, amwambie rafiki yake kwa Middlesimba niko on air. So asipitwe na kile ambacho Diamond Platnumz ataenda kukiongea muda huu na Middlesimba atakachokiongea muda huu. Cause Diamond ataongea na mimi pia siwezi acha kuongea. That's why hata muda huu ninavyoongea naongea na ni kwa sababu naongea. E bana, jina langu naitwa Middlesimba. Siku mbili tatu hivi ambazo zimepita nilikupa taarifa ya nguli wa muziki wa Bongo Flava mimi Diamond Platnumz. Sio taarifa, nilikujulisha pia, sio kujulisha pekee, bali pia nilikupa tahadhari kwa kile ambacho nguli wa muziki wa Bongo Flava mimi Diamond Platnumz ataenda kukifanya muda si mrefu. Diamond Platnumz alitoa hali ya hatari, alitangaza hali ya hatari siku mbili tatu hivi ambazo zimepita kwa kusema kwamba mwaka huu, I mean mwaka 2019 anaenda kuachia mawe juu ya mawe. Narudia tena, mawe juu ya mawe. Sasa yeye mwenyewe kwa mdomo wake, yeye mwenyewe kwa mdomo wake, naomba nirudie tena, yeye mwenyewe kwa mdomo wake, sio Middlesimba amemwongelea. Siku ya jana ameamua kuongea yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Tena imebidi aanze kwa kuomba radhi kabisa cause kile ambacho ataenda kukifanya. E bana, mimi sitaki kumwongea sana, msikilize hapa yeye mwenyewe akiwaomba radhi kwamba kile ambacho ataenda kukifanya kitakuwa sio kitendo cha kibinadamu, ni kitendo cha kinyama, kuachia mawe juu ya mawe. E bana, msikilize hapa mwenyewe then nitarudi.
Sama.
Like, kiukweli tunaomba radhi kwa sababu mwaka huu tunaachia mawe mengi sana.
Kachenji topic.
Niombe radhi timu yangu kwa sababu yani wanakesha kutwa na mchana, usiku na mchana. Unaona? Wanakosa muda wa kupumzika, muda wa mamwasi wanakosa, tunafanya kazi. So like let me go to set right now. We're about to shoot another video. You know how the fuck it is. I got look dope. I don't vibe it. You don't need to tell me that. But just wait and see what's coming.
Sama.
Like, kiukweli tunaomba radhi kwa sababu mwaka huu tunaachia mawe mengi sana.
Kachenji topic.
Niombe radhi timu yangu kwa sababu yani wanakesha kutwa na mchana, usiku na mchana.
Mashabiki zangu, kwanza kabisa ningependa kuomba radhi cause mwaka huu ninaenda kuachia mawe juu ya mawe. Mawe juu ya mawe bana. So Diamond Platnumz ameomba radhi watu kwa kile ambacho ataenda kukifanya muda si mrefu, kuachia mawe juu ya mawe. Right now yuko huko ughaibuni, anatembea huko huko ughaibuni. Ametembea London, Uingereza, kuna kideo ambacho alikuwa ameenda kukifanya pia kwa ajili ya show. Pia yuko nchini Ufaransa kwa ajili ya kushoot baadhi ya video zake ili akirudi Afrika Mashariki aanze kuachia madude yake. Nani yuko tayari? Ukisikia king'ora kinalia, basi jua kama sio mwizi anakimbizwa, kuna mgonjwa yuko mahututi. Kama sio mgonjwa pia jua kuna hali ya hatari inaenda kutokea. So Diamond Platnumz ametoa tahadhari mapema kabisa kwa wale ambao kidogo masikio yao pengine yana shida, macho yao pengine hayaoni vizuri, kuanza zoezi la kusafisha macho yako kwa kutazama vichupa vikali ambavyo vitadondoka hivi karibuni, pia kwa kusafisha masikio yako. So right now hebu nenda hospitali uambie wa kusafisha kidogo masikio yako kama yana matatizo ya kusikia, cause kile ambacho kitenda kutokea muda si mrefu litakuwa ni balaa, litakuwa ni balaa. E bana, mimi na wewe hatujui kile ambacho kitaenda kutokea au ngoma ambazo zitaenda kuachiwa. Mimi na wewe hatufahamu. Mtu ambaye anafahamu ni nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, mimi Diamond Platnumz. That's why akatuomba radhi mapema kabisa. Usije kusema Middlesimba hajakwambia. Kwa wale mashabiki wote wa WCB Wasafi, inabidi mstay tuned. Pia mashabiki wote wa muziki mzuri wa hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, unachotakiwa kufanya ni kusubiria kupokea ngoma mpya kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Afrobeats barani Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz. We don't know when ni collab ambazo amefanya na wasanii wakubwa kutoka huko huko nchini Ufaransa, pengine nchini Marekani. Kumbuka alikuwa na collab na Tyga, kuna kipindi alikuwa na collab na Tyga. I don't know kama walifanikisha, huenda ikawa surprise pia. So hatujui kile ambacho ataenda kukifanya. That's why akatuomba msamaha mapema kabisa. Diamond Platnumz ametangaza hali ya hatari. Mimi sitaki kuwa mwongeji sana cause kuna watu wataanza kusema Middlesimba bana, wewe uko team fulani. No, Mimi msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava basi ni msanii wangu. Nampenda sana Alikiba, nampenda sana Ommy Dimpoz, Omari Nyembo, nampenda sana Diamond Platnumz, namkubali sana Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy na wasanii wote wale ambao sijawataja. Cause kuna wasanii usipowataja basi huwa wanajisikia vibaya kweli kweli. Hapana jamani, mimi wasanii wote nawapenda kupita maelezo. Wasanii wote ambao lengo lao ni kupeleka au kusukuma gurudumu hili la muziki wa Afrobeats hapa Afrika Mashariki, uende duniani, Afrika nzima na duniani kote, basi huyo ni msanii wangu. Msanii kama Khaligraph Jones, mtu wa mbele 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 yao, msanii kama Otile Brown all the way kutoka nchini Kenya, Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, sija kusahau Fally Ipupa all the way kutoka nchini Kongo, Meddy kutoka nchini Rwanda, na wasanii wote wale ambao wanafanya vizuri kutoka hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, wote ni wasanii wangu. Kidayo, Wizkid, Davido, nani mwingine, Mr Eazi bana, nikiwataja wote tutamaliza kesho. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?